Wa Ayoma Media. Tuwe tukazungumze na Lina Yanga, shabiki wa Young Africans ambaye alikuwepo hapa katika uwanja wa Uhuru akishuhudia mechi ya Young Princess dhidi ya Alliance Girls, ambapo Young Princess wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 5-2 na mpaka hapo wamefanikiwa kupanda mpaka nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi ya wanawake wakiwa na alama 7, lakini magoli 5 leo wameibuka nayo hapa katika uwanja huu wa Uhuru. Nini ambacho amekiona kwake, lakini pia support yake kwa upande wa mechi za wanawake tumemshuhudia mara kadhaa akija kutazama na kutoa support kwa namna moja ama nyingine. Lina Balia, how are you?
Ah, I'm fine. I could just say let your interview be delayed to another day. I could say because you have started with me bad. At least umejiongeza dadangu, you are clever somehow. Congrats.
Nimejishtukia tu.
Umejishtukia ukajiongeza.
Nikasema leta
Nikasema yani ninge cancel interview tungefanya tunge prolong tu anyway.
tukafanya siku nyingine. Tunge prolong.
We could prolong it.
Lilo ulikuwepo leo uwanjani ukishuhudia mechi ya Young Princess dhidi ya Alliance Girls, ushindi wa magoli 5. Kipindi cha kwanza zilikuwa goli 3, hatimaye kaongeza nyingine 2. Performance ya Young Princess inazidi kuimarika siku hadi siku. Umekiona hichi kitu na mchezo wa leo ulikuwaje kwako?
Ah, yeah. Yani you are exactly reaching to the point. Yani kikosi cha Yanga Princess kinazidi kuimarika kila siku. Wewe lete nikuambie kwanza kausia kidogo. Yani Young Africans imewekeza sana, Young African kiujumla klabu yetu imewekeza sana, ni klabu yenye pesa. Yani it has money. Eh? Kwa kweli wanaosema they will say vocabularies about Young Africans but they will zip their mouth. Usajili wa Yanga Princess kwanza tunamuona mtu kama nani? Precious ni namba 10 mzuri, mshambuliaji mzuri yule pale tunamuona mashuti kama Aziz Ki ameyafanya mle, sema kamda ameingizwa, alikuwa kama sub akaingizwa, hajaonyesha vile ipasavyo. Tunamuona mtu kama Wogu Success Chioma. Yule dada ametoa assist mbili kwanza leo, akafunga na goli moja, lile goli la tano la mwisho, she was nani, Wogu Success Chioma. Yani majina ya Chioma kwa Nigerians waga they have something, waga na salute, waga yana kitu tu.
Yana kitu ndani yake.
Yana kitu. Sasa hivi ana magoli mengi kwenye ligi ya wanawake wa Young Princess, ana magoli mengi, na ukija kufuatilia ukimlinganisha na wachezaji wengine anaweza kawa they are competing kwamba kwenye magoli mengi. Tuje sasa, mimi nashangaa huyo Mainako, Mungu wangu, Maimuna mimi nitamsema kama, lakini in English we call her Mainako. Mainako, lakini kwa wabongo ili niwaelezee waelewe anaitwa Maimuna. Sijui golden chance never come twice. Hivi Simba walimwachaje mtu kama yule gold? Is a gold. Ni gold yule. Sasa unamwachaje jamani? Unamwona anavyocheza dada, ananyumburika, yani ananyumburika mwenyewe, ana yani kitu kinachomlemea. Tuje sasa kwa beki Winniket. Winniket yule anaingia kwenye ligi za wanaume kabisa. Mimi yani nimejaji kwa level yangu ya mwisho.
Wewe ni kwenye ligi ya wanaume.
Sikia huyu nani anamtoa Romalis.
Anamtoa nani pale?
Hapana, I'm just kidding, I'm just kidding.
Yanga
Ila kwa pale kwa makadirio ya kawaida anaingia tu kwenye ligi ya wanaume, unamweka kwenye kiwango kama cha kina Lomalisa, cha kina Faridi Musa, Ucho hao, kwa sababu is very bright. She's very bright. Yani yuko vizuri sana. Ukija kwa goalkeeper sasa Sufiat, Mungu wangu, DGR mwenyewe.
Diara mtupu.
Diara mtupu mtupu, Mungu wangu.
Kwa kule kikosi cha wanaume kilivyotimia na huku kwa Yanga Princess kipo moto.
Yani kipo moto, nimemsahau sasa Mary Saiki. Mary Saiki yule yani aliwahi kucompete mashindano ya Ufaransa. Sasa huyo unamleta Yanga Princess awaue watu wa kina Alliance au Fountain Gate, anakuja kuwaua. Sema yeye alikuwa anacheza namba 20, watu wanaomfuatilia. She is very bright na yeye yuko vizuri. Ukimzungumzia hata nani yule kapteni wetu Amina, alikuwa yuko vizuri sana na amefunga goli. Have you just noted? Amefunga goli. Amefunga goli. Yani wako vizuri. Sasa ni yani wananyumbulika. Unajua mpira inahitaji yani au move, yani unajinyumbua tu wenyewe ukipiga pass na una enjoy. Yani kwa kweli mimi sasa furaha uitoe wapi? Young Africans is where happiness it is found. And kwa kikosi hiki kinachoendelea this year, misimu inayofuata, I think Young Africans we gonna take the Young Princess, we gonna take the All cups. Kwa sababu tumesajili safu ya ufundi iko vizuri, yani tumesajili wachezaji wazuri wakina Colin Blessing mshambuliaji bora. Unaona wananyumbulika, yani uhitaji force of gravitation pale. Yani of gravitation.
Unahitaji force of nini? Tumehama kwenye physics.
Tumehamia sasa force of gravitation inakufanya umove nini, lakini pale uhitaji force of gravitation. Na sasa ninachowasi watu leo wanaenda kupakua app ya Yanga kwa umakini sana. Wale waliokuwa wameirestore leo wanaipakua, maana wanasubiria saa 5 za usiku kuna kitu kinaenda kufanya hivi.
Sawa, kabla tuenda kwenye Young Africans ambapo tuna usajili unaendelea, mmesogea Young Princess mpaka nafasi ya 3. Tumeshuhudia hamasa zenu kama mashabiki kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Uhuru kusupport timu zenu. Pengine hii kwenu inawaletea hamasa gani kuzishuhudia game kama hizi na mnapata burudani?
Kwa sababu unajua nini? Unajua kwenye timu inahitaji management nzuri, wekeza hela, wekeza akili, wekeza kila kitu, wekeza nguvu. Sasa usione tuna fly kwamba tumefly Young Africans, Young Princess leo tumefunga nini? Tumefunga magoli 5. Ukadhani yani it is easy. Watu wamewekeza hela, they have good management, wamewekeza nguvu mule mpaka wanasajili watu wazuri namna hiyo. Ni kitu ambacho ni a key ya kufanya tufanyeje, tuje na sisi tuwasupport. Yani mimi kwa kweli kwenye ligi za wanawake I will start even traveling, wakiwa naenda Mwanza naenda kuwa support because I'm a woman na ninawafuatilia sana wanawake, yani they perform. Mimi kwa kweli naona yani Young Princess wana perform.
Ukiangalia ni kama unavyoshuhudia Yanga ya wanawake.
Ninavyoshuhudia yani sasa hivi nikwambie naenda kuweka bato. Yani huu msimu kwa usajili tuliosajili Young Africans ninaenda kuweka bato na timu, nione kama ninaweka bato na timu nyingine sasa nione kama watatushusha. Yani sasa hivi naona yani usajili uko straight forward. Yani tuna mabeki, tuna viungo. Sasa nisemeje? Kuna ubaya gani?
Sawa, tumeshuhudia huko mtandaoni tayari kuna bomu limeshategwa saa 5 kamili, watu wakae sawa. Na umezungumza hapo kwamba kuna watu kama walizirestore wanaenda kuzipakua upya ile app ya Yanga Sports Club. Majembe yanazidi kushuka.
Mimi in short dada, sitaki kumaliza uondo. I have details nani anakuja, but I want just siwezi kusema in the media now. Just wait people so that they have the spirit of downloading Yanga app ili tuendelee kupata wateja wengi wanaozirestore watazidownload tu, watake wasitake, watazidownload. I know everything, mchezaji nani anashuka pale Young Africans, but I'm just waiting people they go and download Yanga app saa 5 wasilale, wakeshe, wamuone nani anatam.
Mambo ya usiku tena, Yanga wameanza. Watu wa usiku wa usiku.
Wakeshe. Utaona utaona watu wanakesha.
Sumbua watu.
I'm telling you.
Hata kama sio mashabiki wa Yanga.
Hata yani wanakeshaga. Me I have evidence my dear.
We kweli.
They are, yani wanakesha. Wengine wanaweka na miguu kwenye maji.
Na sio mashabiki wa Yanga.
Na sio mashabiki wa Yanga, wamuone tu mtu.
Lina
I'm just telling you the real thing. It is happening. Hiyo ni we say that the things which are happening in our society. It is the thing which is happening in our society. People to put their legs in the buckets so that they don't sleep. They wait Young Africans to work so that they can report, inform the people that here is the player who we are registering in Young Africans. Ni kitu ambacho ni normal, ni halali, yani kipogo.
ni halali.
Yeah, watu wameshajiwekea hiyo. Kwa sababu sisi, kwa nini sasa ili uje uone tunajua kuteka akili za watu. Mbona tuseme sisi tunamtambulisha mchana? Mchana watu ni wako luxury, umemtambulisha mchana, wanaanza yani ule usiku watu wametulia, hawahitaji mambo mengi, ambao wakukesha wanakesha ili wamsubiri vizuri. Ukimtambulisha mchana watu wako busy na kazi, lakini ukitambulisha usiku watu wataconcentrate sana, wakuweka ndoo kwenye miguu kwenye maji watakuwa wengi sana.
Shukrani sana.
Asante sana.